Mtazamaji wa SDK Media, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nitakuwa na pambe zangu, pambe ambazo zimeshanta, zimeshinda, hazina longolongo, ziko yani kila idara zimekamilika. Bila kusahau bwana, utatufuatilia kupitia YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la SDK Media. Ukienda hapo utapata vitu vyote, tuko full tank, hatuna mbambamba. Kila kitu utakipata humu. Mimi ni Zahra Omari kama nilivyokuambia hapo awali. Niko na pambe zangu hapa, watajitambulisha wenyewe, tutaongea mawili matatu katika segment yetu ya kwanza ya mtaani kwetu, na katika segment ya pili ya pambe ya leo, yale masuala yetu ya challenge utayaona hapa hapa, usibanduke. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Sheni, ukipenda niite mjukuu wa bibi.
Umesikia mjukuu wa bibi, jina lake lingine utapenda kumuita. Dada unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hadia Sheni, ukipenda utaniita The Cute.
Haya, huku niko na mjukuu wa bibi, huku niko na D Cute. Hapa mrembo wangu anaitwa nani?
Naitwa Munila Ismaili.
Na wewe tukipenda tukuite nani?
Black Beauty. Black Beauty.
Haya bwana, niko na Black Beauty, niko na D Cute, nipo na mjukuu wa bibi. Wewe tu mwenyewe jina lipi utakalopenda kuwaita? Mariamu, Hadia pamoja na Munira. Ndio niko nao hapa pambe zangu za leo. Tutaenda mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja tuanze katika segment yetu ya kwanza ya mtaani kwetu. Leo bwana tutazungumzia mambo ya umbea mtaani. Maana kama tunavyojua Uswahilini kwetu huku mambo ya umbea ndio ile watu tumeweka kama chakula kutwa mara tatu au chooni.
Yaani kabisa.
Sasa leo tutaanza na segment yetu hiyo ya kwanza ya mtaani kwetu katika pande za umbea. Mariamu, mjukuu wa bibi nikuite shoga yangu.
Ndio mimi.
Maana hilo ndo pambe nimelipenda, mjukuu wa bibi.
Si unaniona mwenyewe niko pambe pambe.
Umbea mtaani kwenu huku vipi shoga yangu?
Yaani kwanza kuhusu swala la umbea, yaani hapo umefika. Yaani ukiangalia mtaa unaona mdogo, lakini mwandishi kama ninavyokuambia mtaa umbea umejaa kama ubwabwa wa Morogoro.
Wewe.
Acha. Alafu kibaya zaidi sasa umbea wa mtaa huu sio watoto wadogo, yaani watu wazima na kazi zao.
Kwa huku sio watoto 2000 wale wenyewe makonkodi wenyewe.
Wale wa 99 60 huko wale ndio wambea kabisa, yaani hawana kazi za kufanya kutwa nzima umbea, sio wanawake sio wanaume.
Sasa kwa nini wasiwaachie nyinyi wanakaa wanasnichiana wao watu wazima jamani?
Ndio mimi nashangaa watu 2000 wapo, lakini wao wameng'ang'ana na jiji kwa umbea watu wazima mwenzangu.
Hadia, upande wako vipi? Tupe full back kwanza kidogo ya umbea hapa mtaani kwenu.
Kwa kweli kama alivyosema shogangu, mtaa huu si umeshatushinda. Watoto wadogo hatujaanza uombea, ila wao kazi kuchanika vijora barazani. Ukipita, ai huyo kapita enda kwa bwana wake. Usipite ukashikwa mkono kwa bahati mbaya. Ai unamwona mtoto kashaanza wao wazee wanazeeka na umbea wao. Hawatuachi sisi watoto 2000, watoto 2000 tupo hai hai, tupo hia hia.
Wako hai hai, wako hia hia. Dikitu anakuambia hana mbambamba, hana sio shida zake yani. Hai hai hia hia. Nyinyi watu wazima mchalika vijana shoga zenu. Mambo hayo yapi jamani, wachie watoto 2000, Dikitu anasema jamani. Na nyinyi kwa nyinyi wenyewe huku jamani mtaani kwenu mambo ya shughuli shughuli yale ni vigoma vigoma nini ipoje?
Yaani kwa mtaa huu shughuli za vigoma kwa kweli ni chache. Yaani watu wengi wajifanya haya madini dini nini mashehe. Kwa hiyo tukia shughuli vidufu tu vidufu tu, yaani vigoma vichache sana. Yaani kutoka kwa vigoma ni mara chache sana, yaani mara moja moja, ila mara nyingi sisi inaonekana sana madufu madufu, lakini ndio hivyo, ila umbea hawaachi.
Kwa hiyo umbea huku ndo jadi yao yani.
Yaani kuumbea kama kula au kama maji ya kunywa. Hatari yani.
Alafu ndio hivyo mlivyosema watu wazima.
Watu wazima sasa baba mama mpaka wanasema hadi huyu naye. Ah, acha vibaya sana.
Hadia, kwa upande wao wa baba kama alivyosema Mariamu hapa, nimepata kumsikia kwamba anasema wa baba nao wamo kwenye masuala ya umbea.
Ndio.
Haya, na wababa nao umbea wanaufanyia wapi?
Kutwa kucha hapo kwenye vijiwe, utasema hicho kijiwe kinauza kahawa. Kijiwe hakiuzi kahawa, hakina alkasusi, hakina chochote, lakini kutwa kucha baba watu wazima amekaa vibarazani. Ukipita tu huyo naye, ukipita tu huyo naye. Vipi, tumewachoka, muache nyewe watu wazima mkatafute kazi mfanye.
Hawana masuala ya kuwatongoza tongoza nini?
Wakome, wananiweza mimi mtoto 2000.
Mkome jamani, 2000 hauwezi. Yuko na wakoko 2000 mwenzake anatamba naye. Ah, yuko naye muda wote nakwambia ndoa ya kwake unalilia ya kwako shoga yangu.
Sina mbambamba. Hai.
Ehe. Kwa upande mwingine huku wa ma BFF nini, mashoga mashoga wale ipoje?
Ah, kwa upande wa BFF kwa sababu mtaa wetu yaani mabinti ni wachache sana. Yaani mtaa huu umejaa na watu wazima.
Watu wazima ndo wengi, yani wamejaa, yani kama na mama wote wajikita kitunda. Kwa wasichana ni wachache sana. Kwa yani unakuta yani mabefufu ni wachache. Kwa unakuta mabefufu wote wanakaa mbalimbali, yani sio karibu, kwa sababu hapo ni watu wazima. Mimi siwezi kukaa ushuga na mtu mzima, maana watu wazima ndo kama hivyo unavyojua umbea, usiwakaa naye ukafundishwa habari za umbea, ukaja kusutwa shoga yangu.
Kwa hiyo huku mashoga hamna.
Tunao ila wachache, afu wenyewe ndio hivyo mazao jikuta suni suni, kwa wanafungwa fungiwa ndani. Ukipita mpaka kuchungua dirishani, sasa shoga wewe shoga, upate shughuli yako utamwalika. Atakujaje kwanza? Wakati mtu anafungiwa ndani.
Wanafanya suni mchana, usiku wanapanda viwanja.
Kwa mchana suni, usiku au ndio ndani mtoto wa shehe nje?
Viwanja shoga yangu. Shangiwa.
Jamani, niko na D Cute, niko na mjukuu wa bibi, wananipa raha kama unavyowasikia hapa. Pambe bana za leo zimenoga mtaani kwetu, iko hai hai, iko hia hia. Kama unavyoiona, kama unavyoisikia. Hatuna mama, hatuna swala dogo sisi. Ukiwa na shughuli yako, kuna jambo lako utatuambia dada. Kokote tunakufuata. Mtaani kwetu bana sisi ndo habari ya mjini.
Si shughuli kama tunapenda shughuli kuliko kula shoga yangu. Yaani ikitokea shughuli sisi hata kama iwe Buza iwe kwa Mpange si tupo. Yaani tupo hivi, tuko fire, tuko kwambie tu hivyo shoga yangu.
Au ndo kama wale wengine shule mjaliko lakini kijola mnashona.
Ai, sio shida zetu hizo. Kijola tu. Ukitaka hata dinasia tunaletewa shoga yangu. Yaani wewe tu hujatualika lakini tupo.
Kwa hiyo masuala ya vigoma, kibembati, sijui nini, niko kote kote nyinyi mpo.
Ai, hatuna mbambamba.
Jamani, pambe I mean mtaani kwetu leo imechangamka kama unavyoona, niko na dada wamechangamka, hawana dogo yani kwenye masuala yao ya shughuli, kwenye nini, shogangu anakuambia wanakuja. Kijola hujawapa sare, watatafuta, wataikata taya kwa wenyewe wawili watakuja. Hawana yani sio shida zao yani. Kwenye masuala ya hapa tu, wanapenda shughuli kuliko kula kama ulivyowasikia. Na bwana, katika mtaani kwetu leo tulikuwa tunawazungumzia kuhusiana na masuala jamani yao ya umbea. Kama ulivyowasikia pale dada Mariam pamoja na Hadia wenyewe wanakuambia huku watu wazima ndio wamejazana umbea, kuta vibarazani, kuta kwa wengine hao wanaume vijiweni, kazi tu kusugana na watu, mara akipita huyu huyu, akipita huyu huyu, kila mtu anasema la kwake.
Mtu usipite ukaulizwa njia. Oh, huyo bwana yake inawahusu.
Na hata kama bwanako si wa kike jamani, sitaolewa tu.
Hawataki kuja kucheza duka.
Hao watakao wawe wao. Mariam vipi?
Yaani mimi kwa upande wangu ndo kama hivyo nilivyokuambia. Yaani mtaa umbea umezidi. Kwanza kwa kuangalia watoto wenzao macho mabaya. Yaani mtu anakukata jicho mpaka unahisi uzazi umecheza. Anakuangalia jicho anasema, subhanallah wenzanu, umefanya nini leo mzee? Anakukata mjicho mpaka anasema toba, kuna nini? Ukitoka tu simu zishaenda yeye, unataka kama umega kwa bibi yako unapigwa simu. Bibi fulani, mjukuu wako katoka sasa hivi. Ukirudi karudi. Wawe na wahusu nini? Tusitoke sio wanaume. Tunakuja tunachuchumaa, sio tumesimama.
Mpaka nakosa cha kuongea jamani. Pambe imenoga jamani. Pambe zangu mbili za moto, yani ziko hia hia hai hai kama unavyoziona. Hazina mbambamba, hazina shombovu yani. Na leo mtaani kwetu bwana ndio tulikuwa na segment hiyo kama nilivyokuambia hapo mara ya kwanza, ilikuwa ni pambe yetu ya leo ni kuhusu umbea. Na moja kwa moja basi tuko kwenye kipengele chetu cha pili cha challenge ambayo itakuwa ni pambe ya leo. Challenge ipi ambayo tutaifanya leo? Usibanduke, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike video zetu. Tufuatilie pia kupitia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube kwa jina la Sdk Media. Utapata vitu vyote vipendavyo katika hiyo mitandao ambayo nimekutajia. Tuko full tank, hatuna mbambamba, sio shida zetu yani.